Welcome to the Master's Podcast.
Where Jesus Christ is the master
and we are the pastors. All right. Mbona Wakristo wanakuwaga wamesota?
First of all, kuko na kusota mara mbili na kuko na kuosa mara mbili. So unaweza kuwa kwa macho ya mwanadamu umeosa, kuosa ndio kupata pesa ama ndio kuwa fiti.
Macheda.
Yes, macheda mamuku, si ndio? Lakini kwa macho ya God umesota.
How? Mbona?
Because
Yaani unataka kuniambia wasee wale wanakuwaga na maganji mbele ya macho ya God wanakuwaga wamesota?
Sio wote. Kunalingana kama umsee anafanya hiyo kitu anafanya akiwa ndani ya God ama umsee anafanya hiyo kitu for himself.
For himself.
Unaona? Juu kuna kusota mara mbili. Kuna kusota ya spirit, kuna kusota ya spiritually na kuna kusota physically. Then kuna kusota physically na kuna kuosa. Yeah. Una get?
Lakini unajua Morio maana atakuulizaje kama vile wanatulizaga. Mbona Wakristo wanakuaga wamesota? Nyi kazi yenu ni kukaa kwa kanisa, kupatia pasta wenyu pesa, yaani Wakristo wanakuaga tu wamesota.
Okay, basically pia unajua unasema like wase standard yako ya quality si inakuwa imesimamia kila mtu.
Ni true.
Wewe unaweza kuwa maybe una desire kukuwa na magari, hiyo ndio kunona yako, lakini maybe kunona yangu si hiyo.
Wow, okay.
So at the end of the day, mi siwezi sema ati Christians wanakuwaga wamesota. But kama Christian ana feel yeye kukuwa rich kwake ni kukuwa na pesa, then anasema first of all, that is not the way how to see it.
Okay.
God anasema that he has blessed us with all spiritual what?
Blessing.
Blessing. Unapata?
Lakini hata kama Mkristo atajiuliza juu ya swali nimeulizwa sana.
Ama tukue specific, tuongee story ya do, tuongee story ya pesa.
Juu ni ganji, hapa ni story na do. Wacha spiritual blessing. Juu msee atakuuliza, okay, spiritual blessings ziko wapi? Si hata hatuzioni. Juu msee ananiuliza gani aje pasi? How comes Wakristo wanakuaga wamesota? Hebu angalia. Ukiangalia, ukienda Asia, unapataga Muhindi hakuagi amesota na atambui Kristo. Ukienda kwa wa China wanakuaga wameomoka, hata hao ndio huaga wanatupatia loan as a country, na sisi ndio ati Christians, wao hawajaokoka. So watu wanashangaga, wanashindwa nao. Basi Ukristo sasa iko na benefit gani kama sisi tumesota mpaka tunasaidiwa? How comes tena sisi ati ndio we are the rich people, ati kwa sababu ya Jesus tunajua God sijui nini? Na wase wanashindaga na hiyo rada sana. Na many Christians hata kwa machurches they are very poor. Very poor. So mtu anashangaa kuelewa.
Ni poa kuelewa ati ikifika ni story ya do monetary, sio lazima ukue kama watu wengine ndio jiconsider first of all ati you are rich. Unaona? Because most of the times wasee huwaga wanataka vitu za hapa duniani kwa sababu wameziona na watu wengine. So una feel wewe yuko blessed kwa sababu hauishi maisha yako kama venye unaona mtu mwingine akiishi. Hiyo ni first of all kitu moja nataka mtu aweze kuelewa pale, unaona? Secondly ni kwa Wakristo tunafaa kujua ya kwamba sisi waga tunapigana vita zenye hawa watu wengine wapigani.
Wapigani. Juu mchina hakuna mtu anamkimbiza.
Unaona? Juu we know that we do not belong to this world.
Okay.
And the enemy, you may not know, you may doubt, you may argue, but the enemy knows that a Christian is a true child of God. And if kutaonekana ni kama kwa Wakristo kuna form, shetani atafanya nini?
apate do,
Ata lose clients, ata lose customers. That's why vita ya Mkristo ikuagi the same na nani?
So as a Christian mtu anafaa kusota.
Tunaenda hapo. Tunaenda hapo. A Christian ni mse anafaga kuwa contented because portion yake inakuwaga ni God, sio mali ya dunia. So ni mimi nikipata hiyo pesa, hiyo pesa inafaa kukuwa ya kila mse. Nikipatiwa do, wewe hufai kufeel vibaya. Na mimi sifai kuita hiyo ni pesa yangu. And the best example that was laid was laid by the apostles.
Manze, kwa chapter inakuwaga chapter 2 ama 3 hapa mali walikuwa wanaendaga kuuza vitu, then wanakama wanagawana mado, ati there was no one lacking.
I think ni chapter 2 3 hapo. Yeah. Manzeno usikia hakukuwa na kitu ya msee. There was no one lacking.
Ah, hiyo kitu ilinibamba, man.
Unaipata? So mi sitaki wasee wa understand hii kitu na njia ya world. Nataka wa understand in the way of the spirit because wanataka watu wa understand in the way of the kingdom.
The kingdom. Na sasa kwani tukiwa kwa church, kama sahii church za leo tuseme, Jumorio man ashauliza yeye ni aje, mbona Wakristo wanakuwaga wamesota? Tunafuata religion ya Christianity na Mchina ana do, unaona? Then kuna hiyo book imeandikwa in the Book of Acts na chapter 2 na chapter 3, there was no one lacking because they sold possession nini, then wanagawana. Leo hii kuna kuwaga na kitu kama hiyo kwa church, then sidhani kuna venye msee anaweza patiwa maganji kwa church.
Yes, Wakristo wanakuwaga wamesota because of selfishness. Watu wameamua kuwa selfish. God amewatumia kama wao ndo wanafaa kuwa na vessel za kureceive from God ile do, unapata?
Vessel. Na kugive, yeah.
But wameamua kugain na wameamua kusatisfy their own needs, wakasahau that hii do yenye wamepewa inafaa kuwa ya for the church. No one should be lacking.
Msee atasema sitafanya mboka ndio niende church nipatiwe mado.
Si unaona hiyo ni selfishness bado.
Hiyo bado ni selfish.
So if tunaweza amua kama Christian, first of all tukimbize the will of God in our life, then a Christian haezi sota. So hata hii swali inafaa kuwa, mbona Wakristo wameacha kukimbizana na the will of God? Juu shetani ameweza kucreep. Nakumbuka hata kuna verse inasemaga, in those days people will be lovers of money, they will be speaking bad to their parents. Unacheki? So ni shetani ameweza kucreep into the church. Unapata? So that's why unapata kuna hizo division. Juu kama saa venye umesema, kuna watu watakosa kwenda job. Na walikuwa, by the way, kuna pahali Paul anaongea kuhusu busy bodies. Watu wameamua tu wakae home. Lakini hiyo time Paul akiongea kuwa anaongea kuhusu busy bodies wenye wameamua kukaa home juu ya job. Alikuwa anaongea kuhusu busy bodies wenye wameamua kukaa home juu amesema si tutakaa home because Jesus Christ said he is coming back. Si tutakaa home tukingoja Yesu akam. Unacheki? So
Unajua kuna kuwaga na hiyo mbogi mpaka kwa machurches, yani tunangojea Christ.
yeah.
So hatutafanya mboka.
Si hatupate tu tukiwa busy.
Hatupate tukiwa busy.
Because alisema occupy until I do what?
I come.
Until I come.
Manze, unaona hii rada kama hiyo nimesha kuchapia rada ya Mchina. Mchina ako na maganji, hatukatai.
Yeah.
Ukienda kwa Mwarabu akubali hata Christ, atambui Christ.
Okay.
Lakini Mwarabu ako na do. Ukikaa most of the Africans ni Christians. Tuko so poor mpaka yani si tunakopeshwa na atheist, watu hata watambui God.
Okay.
So wase walikuwa wanashindwa rada ya hii kitu kwani inakuwagaje? Then God mi akaanza kunipatia revelation ya watu wengi huko nje wameinamia the god of this world.
Thank you.
Hizo makantri mnaitaga China na India na nini na nini, wanakuwaga wameingia kwa mikakati.
Yeah.
Zinaitagwa mamikataba.
Mamikataba.
Mamikataba, macovenant na the dark world ili wapatiwe maganji.
Yes. Yes.
Ukiingia pale kwa Revelation ikimalizia kedo 18, when the angel wagana speak about the Babylon the Great imefall.
Yeah.
Hapa ndio unaonaga the merchants of the world, the renowned men, kumbe wanaendaga underworld kuchukua that wealth kutoka huko chini, then wanakuja kutuuzia hizo stuff.
Yes.
You see? So most of the African countries wamekataa kuingia kwa mikataba na the underworld.
Yes.
So unapata the underworld wanatufanyia, wanatuwekea tena ma restrictions za kuwa rich.
Yes.
If a Christian doesn't know this, manze uko mbali sana kama uelewi what is happening in the world.
True.
Ukiangalia rada kama ya kuprint do, why can't I print money na nibuy mkate ama nibuy hata dinga?
Yes. Yes.
Whereas kuna wasee foreign, ma IMF, ma federal governments zingine waga zina print ganji, then wanafanyia kitu na hiyo ganji wanawaloan kitu wao wameprint.
It's very unfair.
It is very unfair, unaelewa? So the money system ya the world, mi nakwambia iko held by the devil.
Unajua wana held hizi vitu Muriranja so that richness, kumbuka, the enemy anatakaga ku manifest the desires of men. So if everyone atapatiwa gari, haita cause covetousness, hakutakuwa na jealousy.
Hakutakuwa na pride. Look at it. Kama kila mtu atakuwa na gari, hakutakuwa na pride, hakutakuwa na jealous, hakutakuwa na covetous.
Hawataki hivyo.
So lazima hii do waweze kuifinya ndio mass mingi sana iko vet.
Of which sasa si ndio nini ya the Freemasons.
Ndio hiyo mass mingi sana ikuwe jealous.
Wanasemaje? Wanasemaje? Wanasema ati keep them poor.
Yes.
Wao wa keep them poor, yani sisi tukue poor. Kama vile nilikuwa nakuchapia day fulani hapa. Nakwambia hii story ya money system. Mse fiti hata anaongeaga fiti ni Bambu. Kama mse kuna mse anaonaga Bambu pale kwa YouTube.
Okay.
Enda ucheki rada ya Bambu. Bambu anajua story ya money system fiti pia.
Okay.
Waga na banje. Do you know, vile tu nilikuwa nakuchapia. Do you know a leader akicome into the world anakujaga na that star. Then that star inafaa kuwa ya leadership ama businessman.
Yeah.
Lakini the money system inamkataa kumpatia mpaka about to the brotherhood ili apate ile ganji hasa sisaidie watu wake.
Yes. Na iko kwa word. Iko kwa word.
That's why a leader anaweza anza fiti, Pastor Eric, then all of a sudden mse ameturn, amechange, anashindwa tena. Huyu jamaa alikuwa ingia hapo atusaidie, atusaidie na ako kwa government. What happened? Na ulikuwa unatupatia promises. Kumbe this such a one amemeet wase pale juu, the brotherhood, wale wana believe keep them poor, because the money system ya world ni kutukeep poor. Unaona?
Muishi tu yani
Tukiwategemea. So anyone anauliza ati mbona Mkristo anakuwaga poor, first of all lazima ujirealize ukiwa kwa will ya God huko poor.
au yuko poor. Sasa hiyo ndio tunasema ndio spiritual fatness, unaona?
Spiritual.
Kuna msee tulikuwa naye time fulani nikasikia amesema, "Oh, he's as poor as a church mouse."
Ati church mouse sasa ndio inakuwaga poor.
Nikakuwa like, "Oh yo, nini umetry kusema ati as a church mouse?" Hakuna kitu kama hiyo. A church mouse kwanza hata ndio fat kabisa, unajua?
Inakulaga watu mbaya.
Iko na spiritual blessing.
Na ni karate.
Kako protected, unajua kuna vitu mingi sana zina happen ya hizo rats zingine zenye hii rat haipitiagi, unaona?
Iko na uwepo fulani.
Juu hata watu wanakujanga tu Sunday, so hakuna dangers mingi around.
Hainaga pia, hakuna dangers mob na iko anointed.
Anyway, nilitry kutoa msee kutoka kwa hiyo mind. Why? Because like ni mentality wrong tukifikiria ati Christians ako poor. A Christian, nimesema first of all ni selfishness ndio imefanya poverty iweze kuingia kwa Christians, kwa church especially.
Ni true.
Because unaweza angalia from the book of Acts ikianza hapo mwanzo mwanzo, inakuwa ikiongea kuhusu how the disciples and the apostle, that is, walikuwa na live selflessly na walikuwa na share the nini, the properties.
Kila kitu they had, yeah.
Kwanza inasemanga hakuna mtu alikuwa anasema ati hii ni yangu, so hakukuwa na boundary.
Exactly. Yeah.
So hizi boundary ni zimekuja zikiwa created over time juu ya restrictions, juu mnaanza kurealize kuna watu wameanza kumisbehave, na watu wenye wameanza kumisbehave, kumbuka wameanza kuwa led na evil spirits, ndio wameanza. So ni shetani alipata ka chance ka kuingia.
Okay. Lakini initially haikuwa inafaa kuwa hivyo.
Haikuwa inafaa kuwa hivyo. Kitu ya mi sifai kuwa na kitu yangu nasema hii ni kitu yangu.
Apostles walilay foundation.
Walilay foundation, na hiyo ndio kitu inafaa kurudi sasa. Hii kitu si yako na si yangu, ni ya sisi wote.
Ni yetu.
Unaelewa? Na ndio nilikuwa nakwambia day fulani, like kama msee sa for example uko umenunua hii Bible, si ndio? Eh? Acha niseme Bible, nisipeane example ya Bible because I need my personal Bible.
Bana.
Unaona? Tuseme maybe umenunua gari leo, si ndio? Mimi ni arifu yako. Nakimbiza kununua gari ya nini?
Ati ndio tushindane.
Ni ya nini nashinda nikikimbizana na gari?
Na ukitaka kuingia moshadha unakujia tu.
Si niko na gari?
Na unakujia tu.
Nakujia gari. Mimi ndaenda nianze kufikiria vitu zenye wewe hauna, ndio ile siku utazihitaji na wewe usishinde ukisumbuka.
Ni kama.
Ikuwe easy for you na wewe sasa upate hapo.
So Christians are poor juu waseo ni selfish kwa kanisa.
God alikuwa anataka tukue na unity.
Hawasaidianagi.
That's why God alisema where there is unity I command a what?
A blessing.
I command a blessing. Lakini sasa tumeamua kukua ni mimi.
Ni mimi.
So God atacommand a blessing?
Amyuko united.
Amuyuko united.
Hiyo swali manze. Hiyo swali nilipatana na huyo ya Jango anauliza hiyo rada. Nikabaki, we kwani unafikiria system inafaaga kukua aje?
Unajua watu wengi sasa wameleiwa foundation na shetani. Sasa hiyo kitu tumebonga hapa simple sana, inaweza kuwa ni a mystery to many people because all they know ni kenye wamekuwa wakigrow wakiona from the other side. Jua the other side inakuoneshaje? So and so is the richest man on earth.
Unaona? So pia wewe unataka kuwa the only one. Kumbuka shetani venye alisema, "I want to be it." Anataka kuwa ni yeye.
See we want
Si we, anataka kuwa ni yeye. Lakini kumbuka venye God anatudefine the body of Christ.
The body of
Na unaambiwa the eye is not important as the finger, neither is the finger important than the legs, neither is the hand important than the hivyo iko hivyo. We are all the same. God ako happy when there is equity among us.
Among us. So hii selfishness ndio basi imeleta so much in the church.
Why are Christian poor? Bado naweza mjibu from this aspect.
Yeah.
Muriranja, uko na 500 shillings?
Sawa.
Uko nayo? Haya, mimi niko na 500 shillings. Kuna biashara iko pale inahitaji 1000 shilling ndio ianze, lakini uko na how much?
Safi.
500. Na mimi niko na how much?
Punch.
Sasa wewe akili mingi yenye iko na Christian ni, niko na punch, wacha niende nitafute punch ingine nikuje ndio niweze kuanza ile biashara. Unaelewa? Whereas ingekuwa so easy kama ungekuja uniambie hapa niko na punch, wewe uko na ngapi? Niko na punch. Ama hata kama niko na 250, tutafute mtu mwingine ako na ngapi?
To choose.
250. Si tuko watu watatu? Si imefika thao? Badala wewe uchukue kale kachakula kako kadogo uende ufanye kakitu kako kadogo, mnaweza shikana mkiwa Christians mfanye kitu moja kubwa.
Manze hiyo unity hakuna.
Na hiyo ndio kitu sasa God anataka arudi, irudi, that's why tunaibonga.
Hakuna.
Una get? So kama Christian for real for real hamtaki kuwa poor, wacha kuwa humble, wacha selfishness itoke ndani ya church.
Kuna ka clip fulani nilicheki kwa mneti.
Yeah man.
Kaliekwa hapo kwa group ya Fishers of Men Church. Pasi anasema ni aje, nani anaweza taka kubariki hii ministry na bob 5, tao 5. Mbogi ikatokelezea, si ni pasi amesema.
Yeah man.
Pasi anajua wase watablessiwa, hiyo ni automatic, si ndio?
Yeah.
Na pia Mbogi inajua tunakuja kublessiwa. Then akawaambia kaeni hii side. Then akauliza wase, kama unajua mbele ya Mungu genuinely unataka 5K, tokelezea ukae hii side. Then akaambia wase petieni hawa watu. Ili ni bamba yo.
Hiyo ni fiti sana.
Ili ni bamba yo. Juu unajua ile prayer ya ule jamaa alikuwa pale hakuwa amelipa keja, imekuwa answered.
Ali speak volume. Manze imekuwa answered.
Imekuwa answered. Kuna church fulani hapa Thika Road. Msee alikujaga kubless pasi na senke. So ameamka amesema mimi leo nataka kutoa hii senke kwa church, kwa madhabahu, ibless kanisa. Pasi akaireceive.
Okay.
Then pasi akasema kuna kijana fulani hapa angetaka kuanzisha bodaboda. Youthman akaamka akaambia chukua hiyo pikipiki enda kazi.
Anza kazi.
Anza kazi direct. Manze, if Christians wanaweza kuwa na hii rieng, inaweza kuwa kitu, inaweza go far, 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 far long way kabisa, na tunaweza enda faster kuliko pasi ameletewa hiyo senke, then ameibanza na hata ako na dinga.
Yes. Na tunaweza enda faster.
Then ule youthman aishigi hapo kudai God nisaidie na senke niende mboka. Si upasi ajitolee tu ajenge ule youthman aende mboka.
Ujue upasi alikuwa tu channel. Hii senge ikikam, God alikuwa anajua ni yule kijana. Lakini huu mtu hajui yule kijana.
Right away. Na basi si basi nini inafaa kuwa vile maapostles walikuwaga channel ya kuletewa kila kitu. I think ni the way bado inafaa kuwa kwa Christianity mpaka leo.
Exactly.
Zinamuok na zinarudi bado kwa wasei. Si ndio?
Yes, excuse me.
Zinakam zinarudi bado kwa mbogi. But many of the men of God, sorry to say, waga wana accumulate. Zinakam iwe na hazitaienda, hazitai go back.
Anataka kuwa fat on your own.
Hazitai go back. All right.
So hivyo ndio iko, like a Christian is not a poor person. Actually, while looking at it, Christians wote tukaambiwa genuinely come this side. Then the other people waambiwa come this side. Unaweza realize Christians wanaweza kuwa na properties mingi. Christians are the people who run this world. Let me tell you.
Nani?
Both spiritually and physically. Christians ndio wanagogo wakirule the world. Just go and do a research, utaona.
Akuja tuwaambie.
Yeah.
Juu unaona kama ukisoma in the book of Job, Job chapter 1, ujango alikuwaga mcha Mungu sana.
Yes.
Inasemanga kwa hiyo book ati and Job was the wealthiest ama the richest man of the East.
Yeah.
Imagine vile alikuwa ametambuaga Most High.
Yeah.
Time ya Abraham, Abraham was the richest kwa region yao.
Yeah.
Hakuna msee alikuwaga rich kama Abraham. So pia kukam kusema ati Christians are poor, pia yenyewe bado hajafanya research.
Yes.
Tunaelewa kuna the money system ile imefanya the countries zikuwe poor, specifically Africa.
Yes. Uh-huh.
Right? So my IMF nini federal government zingine zimefanya Africa ikuwe so poor kwa sababu ya the money system. Right? But pia kuna hiyo unity of the brethren.
Yes.
Haiyuko kwa machache zile inafaa kusaidia mtu apate kitu yake from the other one.
Yes.
Unaona?
Unajua tena sisi tukipata kitu, that's why most of the time inakaga Christians wako poor. My friend, ukisikia wewe uko poor as a Christian, jiangalie pengine uko poor peke yako. Mbona nasema hivyo? Because sisi tukipata kitu hatuendagi show off.
Alright. Msee anaweza kuwa amekafunga mbaya na apigi maselfie.
Unaweza kuwa niko na mavitu zangu lakini mi hata sina show off. Niko tu chini ya maji, najuaga mimi ni nani, yeah.
Achachishi.
Lakini sasa unapata wale wengine mpaka anakuonesha akienda kubuy hiyo gari.
Wow. So anapatia mbogi pressure.
So ndio nakuambia lazima uweze kujua venye God anafikiria. Ndio uwalk kwa hiyo path yenye God anataka uwalk ndani yake.
Ni true.
Juu wale wengine wanakuwaga loud sana. Shetani anakuwaga very loud. That's why unapata hata vitu negative in your mind zinakuwaga more loud than the voice of God. Vitu zenye ziko negative na vitu zenye si helpful kwa life yako ndo zinakuwaga so zinakujaga sana, unajua?
Show off man.
And then God unapata hata sauti yake, lazima uende mahali pako still, lazima utulie ndio uweze kusikia God.
Ndio uisikie. Ah, manze, manze, manze.
So that's how we are. We are after the nature of our Father.
Yeah.
Hatuna hiyo story mingi ya kushow off na stuff.
Anaga show off. But then most time, unajua most time vile tu umebanje. Most time unajua uaga ndio anaown kila kitu.
Kila kitu.
Na utaisikia anakuringia.
Na nani ndio wanakuwa wame inherit? Who are the inheritance?
Ni sisi, sisi ndio inheritor.
So nani ndio madonga?
Ni sisi.
Kuwa kiafu, my friend.
By the way, kuwa careful. Hapo umeambiwa kuwa careful. Physically, mjew. Unajua Jew anakuwaga pia na promises za God.
Yeah.
They are so rich.
Yeah.
Many mpaka Universal Records na Hollywood, most of them ni Jews.
Yeah. Ni Jews.
Kwa sababu ile blessing walipatiagwa through Abraham physically, you see.
Yeah. Yeah.
But si tuko na spiritually. Tena tukiingia in the spiritual aspect, we own the world.
Yes.
Napenda Romans 8 inasemanga we are the heirs of God.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
God ni mzito design ya yeye anaown kila kitu.
Yes.
But usikii sisi ndio tuna muinherit.
Ah.
So vile nilikuwa naambia Mbogi pale jana, do you know unaweza toka nje hii jua inawaka.
Uh-huh. Mm-hmm.
Unasema wow, ile jua yangu leo imetokea.
Uko na hiyo right.
Uko na hiyo right because you will inherit God.
Yes.
Si Bible limesema hivyo kwa Romans 8.
Yes.
Unaenda Indian Ocean, unaguza tu maji hivi ngware.
Mm-hmm. Mm.
Unasema manze, hii waba manze, hii waba yangu manze leo kwani imekuwa green aje?
Na
Eh? Imekuwa green aje?
unajua ndio Christ alisema, if anyone asks you of anything and you have it right there, give them. Do you know why? Because that thing belongs to them. It belongs to them.
It belongs to them at the end of the day. Yeah.
Because they are heirs of God.
They are heirs of God.
So ndo unaambiwa usikaushe msee kitu ni yake.
Manze, manze, ni ngori, ngori, ngori sana.